Hela mwisho kuomba kwa Diamond ilikuwa shilingi ngapi?
Diamond si kumwomba hela.
Serious?
Eh.
Kwa nini?
Kwani muombe hela sasa? Bwana Diamond naomba hela au sijaelewa?
No, like maybe I need some money, I have this and that to buy.
Ah, no, no. Mi ikija kwenye masuala ya hela labda imetokea bwana na changamoto labda kumkopa.
Kwa hela yako
Bwana nikopeshe hela utanikata kwenye hela zangu.
Kwa hiyo anakukopesha.
Ah, of course tunakopeshana mbona? Sana tu. Sana.
Hajawahi kukupa hela for free.
Labda zamani kipindi hicho ndo naanza anza Wasafi, lakini baada hapo mikopo, ukichukua hela yake unakopwa na anakata vibaya mno.
Kweli?
Unaweza ukasikia bwana kuna hela yako iliingia kuishakatwa. Kwa hiyo ana hayo mambo. Yaani hela wewe tegemea kukatwa tu.
Okay.
Eti akupe hela yake tu bure bure. Suchu au
Hela mwisho kuomba kwa Diamond ilikuwa shilingi ngapi?
Diamond si kumwomba hela.
Serious?
Eh.
Kwa nini?
Kwani muombe hela sasa? Bwana Diamond naomba hela au sijaelewa?
No, like maybe I need some money, I have this and that to buy.
Ah, no, no.
Kwa hela yako
Mi ikija kwenye masuala ya hela labda imetokea bwana na changamoto labda kumkopa. Bwana nikopeshe hela utanikata kwenye hela zangu.
Kwa hiyo anakukopesha.
Ah, of course tunakopeshana mbona? Sana tu. Sana.
Hajawahi kukupa hela for free.
Labda zamani kipindi hicho ndo naanza anza Wasafi, lakini baada hapo mikopo, ukichukua hela yake unakopwa na anakata vibaya mno.
Kweli?
Unaweza ukasikia bwana kuna hela yako iliingia kuishakatwa. Kwa hiyo ana hayo mambo. Yaani hela wewe tegemea kukatwa tu.
Okay.
Eti akupe hela yake tu bure bure. Suchu au
Mi sichukulii Wasafi kama sehemu tu ya kibiashara au ofisi yangu. Mi naona kama familia yangu, sababu hata namna walionisajili mimi au kunisaini Wasafi, sikusainiwa kama msanii noma. Nilisainiwa kama msanii ambaye huyu anachanganyikiwa. Unaelewa sijui?
Anatakiwa kusaidiwa.
Anatakiwa kusaidiwa, si unaelewa?
Okay, okay.
Yani sikuchukuliwa kama ule Mbosso ni mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naimba ya Moto Bendi, nilitoa mawe ya moto, nilikuwa naimba mavesi ya moto.
Yeah.
Diamond alikuwa ananipenda tu kama msanii wake pia. Mimi sichukulii Wasafi kama sehemu tu ya kibiashara au ofisi yangu. Mimi naona kama familia yangu, sababu hata namna walionisajili mimi au kunisaini Wasafi, sikusainiwa kama msanii noma. Nilisainiwa kama msanii ambaye huyu anachanganyikiwa. Unaelewa sijui?
Anatakiwa kusaidiwa.
Anatakiwa kusaidiwa, si unaelewa?
Okay, okay.
Yani sikuchukuliwa kama ule Mbosso ni mbaya sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naimba ya Moto Bendi, nilitoa mawe ya moto, nilikuwa naimba mavesi ya moto.
Yeah.
Diamond alikuwa ananipenda tu kama msanii wake pia.